Tunasherehekea leo Mei Mosi tukiwa taifa moja, bila kujali ukabila, bila kujali ukanda, bila kujali dini. Na nikuhakikishie vijana wako tupo, hatatokea mtu yoyote kwenye taifa hili atakayeligawanya na kulipasua, aidha kwa ukanda au kwa udini, kwa sababu tunajua umuhimu wa utawala wa sheria. Tutakuwa bega kwa bega nanyi viongozi wetu wa taifa kuhakikisha kwamba tunailinda nchi yetu, kwa kuwa hili ndio taifa letu na hatuna taifa jingine la kwenda. Kangu Mongella, hebu simama. Mongella oye! Mheshimiwa Makamu wa Rais, bado hata kwenye nyumba aliyoiacha sijahamia, hata mwezi sijamaliza, lakini ni kaka yangu, ni mtu muungwana. Ukiona haya mafanikio nayapata, jua kuna mikoba aliyoniachia na anaendelea kunifundisha. Lakini pia tunaye kaka yetu mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, huyu tunamuita babu, naomba naye asimame tutambue uwepo wake kwa kazi kubwa nzuri ambayo tunaifanya. Na tumekubaliana, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunataka tufanye utalii wa jiji letu au wa mkoa wetu na kanda nzima uwe kwenye package moja. Na jana tulikuwa na mkutano mzuri sana ambao uliongozwa na waziri wetu Profesa Mkumbo. Tulikuwa na waziri wa maliasili na utalii, tulikuwa na manaibu waziri watatu akiwepo wa uchukuzi, akiwepo wa maliasili na utalii, pamoja na naibu waziri wa viwanda. Tulikuwa na wakuu wote wa taasisi. Na Mheshimiwa Makamu wa Rais, nikupe tu taarifa, tumekubaliana chini ya kaka yetu Profesa Mkumbo kuanzisha kituo kimoja cha uwekezaji, one stop center ya investment katika mkoa wetu wa Arusha, ambapo mtalii atapata kibali na leseni na kila kitu ndani ya siku moja katika jiji letu la Arusha. Kwa ni fursa kwa wananchi wa mkoa wa Arusha, ni fursa kwa watalii, lakini pia ni fursa kwa kila mtu anayetaka kujenga na kuchochea uchumi. Asante sana kiongozi wetu, na karibu tena, tufikishe salamu zetu za upendo. Na hapa tulikuwa tuna test mitambo, sijajua 2025 itakuwaje. Karibu.